Kuna mahali ili uweze kuexperience majibu ya maombi yako lazima utakatifu uwe umehusika katika hayo maombi. Anasema ikiwa watanyenyekea na kuomba
Then holiness. If people will pray
na kuziacha njia zao mbaya, nitasikia, nitawasamehe na makosa yao.
and turn round from their wicked ways, I shall hear from heaven, I'll forgive their sins.
Vizuizi vinavyomzuia Mungu kusikia maombi ya watu ni vingi sana kuliko vizuizi vinavyomzuia Mungu kujibu.
So the obstacles that is stopping God to hear prayers, they are too many than the obstacles that stop God from answering.
Ukiwa mjanja hautahangaika na majibu.
If you know this, you won't be troubled with the responses.
Ukiwa mjanja utahangaika na vizuizi vinavyomzuia asisikie.
If you are clever
Ukitaka uone mambo yananyooka kwako, usiwe mtu tu wa kufurahia kwamba unajibu. Ni rahisi sana kumshukuru Mungu amejibu, lakini ukashindwa kumshukuru Mungu amesikia.
today, when you see you pray and there are no results, there are three things.
Kishaona umeomba maombi na hayajajibiwa, maeneo matatu ya kuangalia. Kwanza, maombi uliyoyaomba yamefika?
One,
Hujasikia malaika anakuja kumwambia Kornelio, sala zako na sadaka zimefika.
the angel is telling Cornelius that your sacrifice, the angel knew prayers can reach.
Na si tu zimefika, zimefika na kuwa ukumbusho. Sasa kama sala hufika, uwe na uhakika kuna wakati ambao sala huzuiwa kufika.
So there are times also prayers can be stopped.
Sasa haizuiwi na mapepo tu. Ukishajiingiza kwenye mfumo wa dhambi, automatically sala zinazuiwa. Na kufika sio kumuuliza Mungu eti amefika huko.
Not to ask God, did you receive?
Kama uliomba hayakufika, je, ukiuliza yatafika pia?
So if that's not the issue of asking God.